Ya kwanza ndio wazungu wanaita access, yaani watu watazuiliwa namna gani kupata pombe haramu, watu watazuiliwa namna gani kupata pombe kama hawa ni watoto wa shule, watu watazuiliwa kwa njia gani ama ipi kwa ABCD. Hiyo ndio ilikuwa agizo la kwanza. La pili ilikuwa ile quality. Kama una haja ya kula muratina, kula muratina, lakini kule muratina iliyoandikwa katika kitabu, si ile ambayo inakorogwa tu hapa mitaani. Kama ni buzaa vile vile. Nimesema mbeleni hapo kwamba hakuna vodka Kenya na hakuna mtu alikana kusema hakuna vodka. Hayo maneno wangefuata hayo, ile quality regulation. Ya tatu ilikuwa ile enforcement. Katika kipengele cha 5.5 ile ya Mututho laws, tulikuwa tumesema ile pesa yote ambayo inaokotwa kwa maleseni, kwa leseni yote hiyo pesa iwekwe katika mambo ya enforcement, mambo ya maaskari kufanya patrol na mambo ya treatment. Sasa tulikuwa tunataka kusema hivi, wale watu tulitarajia wawe katika kile kikosi sio lazima wawe polisi. Ni wale watu wazuri, awe kasisi, awe mwanahabari, awe padri, awe katika kile kikosi. Lakini si hawa watu gold diggers kama wale wa traffic wakuja kusumbua watu all over. Kuwe kuna taratibu kamili na watu wanaheshimiwa na biashara zao. Hiyo ndio ilikuwa kikosi kile. Na late President Mwai Kibaki alijaribu sana, kwa sababu mwaka wa 2011 aliweka shilingi bilioni 1 ili weze kutengeneza haya mambo ya alcohol wakati ule, kwa sababu wakati ule Mututho ilifanywa ilikuwa serikali ni ya Kibaki wakati ule. Ile ingine ni ya treatment, wale ambao wameathiriwa, wale wanataka kwenda kutibiwa katika hospitali. Hospitali iwe ni hospitali, isije ikawa tu ni kiraka tu, watu wanaingia na efficacy, yani ile matibabu, wale wanapona ni 2 kwa 100. Haiwezekani, serikali haiwezi kusimamia. Kwa hivyo naambia watu wa NACADA, muache maringo, wacheni hii upuzi yenu kukaa tu kule nyumba ya ghorofa. Tafuteni, kama hamuna fare nitawatumia fare, nitawanunulia chai mnikute niko Nakuru, Jomek. Muje niwafundishe pole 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 pole, msiite consultant, muelewe kwanza kabla ya kurukia maneno, kufunga biashara za watu, na bado hamjajua chanzo cha shida iliyoko wakati huu. Wengi hata si pombe, wengi ni mihadarati ambayo inawekwa kwa maji, inakorogwa kidogo hivi, alafu watu wanatumia kikombe.